Bado tukiendelea mtazamaji, polisi kwa mara nyingine wamejikuta kwenye darubini kali kufuatia tukio la utekaji nyara lililonaswa kwenye kamera za siri, wakionekana wakimteka nyara mwanamume wa umri wa miaka 60 usiku baada ya kudaiwa kumteka mwanawe mchana. Kulingana na familia ya Joseph Kimani Mashiri ambaye ni mwakilishi wadi wa zamani kaunti ya Murang'a, polisi waliokuwa wamejihami kwa bunduki walivamia makazi yake eneo la Kairi Mathioya na kumchukua kwa lazima dakika chache kabla ya saa 5 usiku, huku akiacha familia yake ikiwa na mshtuko. Mwanawe Mashiri, David Mashiri, naye anadaiwa kutekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi nyumbani kwake katika eneo la Thogoto, kaunti ya Kiambu.
Ilikuwa kwa silent mode. Kitu nikamwambia niambie WhatsApp juu niko kanisani, hakujibu. So kitu 12 nilimpigia back, alikuwa mteja.
Alitolewa. By the way, hata alikuwa ameambiwa anil. Baada ya akanil na akafanya namna hii, akawauliza, mna niambia nikae kwa mabega juu ya nini in front of my children. Hapa vitu wanamuita guka. Aye, akaambiwa amuke. Sasa kutoka hapo kuamuka, yeye alichukuliwa na akaenda, sijamuona.
Na ni vibaya sana askari ambao wanalipwa na raia kufanya jambo la kigaidi. Angekuja hapa aseme, ajiidentify, ajitambulishe, mimi ni afisa wa polisi na tunamtaka huyu. Hiyo ndio katiba inasema. Kwa hivyo hii nchi yetu imedhoofika. Sheria imedhoofika kabisa. Haitilii maanani. Na ni vibaya sana askari kufanya kazi kama gaidi.
Walienda nyumba yake wakachukua mpaka hata simu yake na ya mama na wakaenda. Na ilifanyika hapo mwendo wa saa 9 huko, ndio ni saa 9 hapo, sababu ripoti nilipata saa 9 na dakika 16 area ya Kamacharia, na tuko na hiyo ripoti tunaishughulikia.
Kwingineko, mtazamaji, taasisi ya kitaifa inayosimamia